Usiyetaka kumsamehe mwenzako, unaenda mbingu ipi? Mbingu ipi? Baba yangu hajawahi umba mbingu, baba yako hajawahi umba mbingu, na hakuna sayari ambayo baba yako alishawahi kuhusika kutia mkono wake. Unaenda ipi? Ni Mkristo yupi usiyetaka kusamehe? Ni Mkristo yupi uliyevaa chuki siku zote? Ni roho ya shetani imekaa ndani yako. Na kwa sababu ya roho ya shetani imekaa ndani yako, na watu wenye roho ya Israeli wameshagundua, watajitenga na wewe usije ukawaangamiza na kuwang'ata kama nyoka. Mungu atusaidie sana. Kanisa la leo limejaa chuki. Watumishi kwa watumishi ni chuki. Waumini kwa watumishi ni chuki. Mashemasi kwa mashemasi ni chuki. Wazee wa kanisa kwa wazee wa kanisa ni chuki. Praise team kwa praise team ni chuki. Waimbaji kwa waimbaji ni chuki. Ndoa kwa ndoa ni chuki. Watoto kwa watoto ni chuki. Ni chuki, ni chuki, ni chuki. Hatujaitwa kuwa hivyo. Watu wako makanisani, lakini humo makanisani wanaumana meno. Chuki, roho za kina zimetesa. Watu wako makanisani, lakini hapo hapo bado wanabebeana mageti, makontena mioyoni. Roho za kina Edomu. Watu wako makanisani mpaka wanapigana target, wako makanisani. Anampigia mwenzake target, yuko kanisani. Atamalizaje? Ni kanisani. Kanisani leo sumu ndo zimetawala. Kanisani leo uchawi ndo umetawala. Kanisani leo mabaya ndo yametawala. Yaani shetani amevitoa huko akalifanya kanisa kuwa damu. Makanisani leo wachawi ndo wamekuwa watumishi. Makanisani leo wachawi ndo wamekuwa watumishi. Makanisani leo wazinzi ndo wamekuwa watumishi. Kanisa limekuwa kama dampo. Si tena kituo cha watu kuokolewa mioyo. Tutapataje kupona tusipojali wokovu mkuu namna hii? Kondoo za Mungu zinatawanyika, hazina malisho, hazina makao. Mtu anasema Faith Victory nako kumezidi, kule alikokwenda ndo kubaya zaidi. Na anaanza sasa zamani, hey, sasa ningerudi hata Faith Victory. Akisema nirudi tena naenda kwenye kanisa jingine, anakuta kule nako ndo yameharibika zaidi. Acha kutangatanga, haya mambo yako kila mahali. Ila uchawi haupo hapa. Na hautakuwa hapa. Hapa ni neno kwenda mbele. Hapa ni injili kwenda mbele. Hapa ni Roho Mtakatifu kwenda mbele. Hapa ni Yesu na neno kwenda mbele. Tutaihubiri kweli siku zote. Hapa tufanye mazingaumbo. Na tujaitwa kucheza mpira wa mazingaumbo. No. Mazingaumbo yabaki huko huko. Na yakija tutayajua tu kwamba haya ni mazingaumbo. Ifike wakati makanisani watumishi wenye roho za kina Edomu tuwajue. Na tukiwajua tusiwape nafasi. Hata na serikali nayo iangaliage. Si kila mtumishi aliyeitwa kwa mtumishi. Kuchunga kondoo si kitu chepesi jamani. Kuchunga si kitu chepesi. Siku hizi tu msanii wa nyimbo za dunia anasema nimeokoka na nataka kufungua kanisa. We, la nani? Kanisa lipi? Hili la Yesu? Labda sio hili. Ni jingine. Lakini hili hautakuwa mtumishi na hautachunga wale kondoo kabla akili zako hapa na wewe hazijawa kama kondoo. Lazima uandaliwe, utengenezwe, uwe na baba, uwe na mama, ujue Roho Mtakatifu, upakwe mafuta na Mungu mwenyewe, uthibitishwe. Mungu akuhalalishe na ajiridhishe. Sikiliza nikwambie, Daudi alipakwa aina ngapi ya mafuta mpaka anakuja kuwa mtumishi? Aina tatu. Siku ile anaenda kutolewa kule kwenye bustani, anachunga kondoo, analetwa anapakwa mafuta na Yesu. Pale pale yale mafuta alifaa kumtoa Daudi kuwa mtumishi. Lakini nakwambia bado Mungu alisema haya ni mafuta ya kukutambua na familia yako kutambua kwamba wewe ni mtumishi. Bado yangu sasa. Aina tatu za mafuta. Stage by stage mpaka unakuwa mtumishi umenyooka hivi. Utafunga maombi ambayo hukutakiwa kufunga.
Tui watumishi ili mradi tuwe watumishi. Tunakuwa watumishi kwa sababu tumeitwa na Mungu amejiridhisha kwetu, ametutuma na tumekubali kuitwa na tumekubali kutuma na tumeenda. Lakini watu wanaibuka tu. Na kwa sababu wanaibuka, roho za kina Edomu ndo zinatesa watumishi sasa. Matapeli, wezi, wachawi, wana mazingaombwe kibao. Mtu anakuja nyumbani kwako, nimeona irizi. Wapi? Uko juu. Wewe umelionaje huko juu? Na anapanda juu anatoa irizi, pembe, jembe. Analeta anasema hivi hapa. We. Hapana. Hapana. Hiyo naikataa. Na hata wewe ukiwepo hapa, alikuja mtumishi nyumbani kwangu akanitolea pembe, mwambia nenda kwako kwa mtumishi wako aliyekutolea pembe. Kaka age huko akufundisha aina za kutoa pembe. Mimi nitakufundisha neno, maombi, Roho Mtakatifu, njia ya Mungu, maisha ya Kristo na utakatifu. Nitakufundisha kila kitu kinachohusu neno na Mungu amesema nini. Sio nakufundisha tuanze sasa kutoa pembe. Twende tukatoe pembe. Mikono unachimbua, toa pembe. Mikono unachimbua, toa pembe. We, hapana hiyo. Hapana hiyo. Haitatokea hiyo. Bwana Yesu atusaidie sana. Roho za Edomu zinatesa kanisa la leo. Nashukuriwa Mungu kwamba sasa ameanza kufunua kwamba kuna hawa wanaoitwa kina Edomu wamevamia kanisa. Asante. Alipongeza taifa la Jamhuri ya Muungano la nini? La Tanzania. Mungu aibariki nchi yetu. Mungu abariki viongozi wetu. Mungu abariki mamlaka zote. Wawaone na ambao hawajaonekana Mungu awafunue, waonekane, wasitese kazi ya Mungu, wasitese kondoo wa Mungu. Wawaone na wanaotakiwa kuandika wawaandike. Asante sana lile gazeti la nani hii. Asante sana wale nisiwataje, maana walisema wakiwataja watawaroga. Hawatawaroga kwa jina la Yesu. Na waliowatoa huko hawarogeki kwa jina la Yesu. Na walioondoa maroho ya Edomu katika makanisa hawarogeki kwa jina la Yesu. Na watu wetu makanisani hawatahamishwa kwa jina la Yesu. Na wala hawatarogwa akili kwa jina la Yesu. Watajua kweli na kweli itawaweka huru. Pigia Yesu makofi.
This is Legrand from Simple Generations.